Inamgusa Mwenyezi Mungu. Sheria hii inasema bora tu ulimwengu upo, kabla ulimwengu huu haujaisha, kabla Yesu hajakuja, kuna sheria moja hautaipinga, hata uwe umesoma haujasoma, uwe maskini uwe tajiri, uwe kijana uwe mzee, kuna sheria ambayo hakuna atakayeivunja. Sheria hii inasema kwamba wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna utakuwepo mpaka vile dunia itaisha. Inamaanisha watu watakuwa wanapanda, watu watakuwa wanavuna. Hiyo ni mojawapo ya sheria yake Mwenyezi Mungu. Sheria hiyo haijaanza wakati huo, ilianza hata kabla misingi ya dunia haijawekwa. Na ufunuo huu Musa aliupata alipokuwa anaandika kitabu cha Mwanzo, na akapata kwamba inasema kupanda kutakuwa, kuvuna kutakuwa. Hiyo ni sheria. Hata wakati Mungu alikuwa amemuumba Adam na Adam yuko pale Edeni, kupanda kulikuwepo na kuvuna kulikuwepo. Nashukuru Mungu kwa sababu nalizungumza neno hili wakati ambapo watu wanapanda saa hii, na kwa hivyo matarajio yao ni kwamba wataenda kuvuna mwezi wa 7 ama mwezi wa 8, wanatarajia kuvuna. Hii ni sheria yake Mwenyezi Mungu, alisema lazima itakuwa. Hii siyo sheria ya Wakristo, hii siyo sheria ya Waislamu, hii ni sheria ya kila kiumbe, bora tu dunia haijaisha. Awe yule ameokoka, awe yule hajaokoka, awe ni mzee, sheria inasema kuna kupanda na pia kuna kuvuna kile ambacho umepanda.
Amen.
Are you ready?
Yes.
Maandiko inasema hiyo. Kwa hiyo ningependa watu wasikilize na wajue kwamba Mungu ndiye amesema na sheria hiyo iko. Na kupanda ambako Mungu anazungumzia hapa sio kupanda kwa mahindi ama kupanda kwa maharagwe. Kupanda ambako anazungumzia kila tendo ambalo unalitenda ni kupanda, na matokeo yake unayavuna. Wakati unapanda lazima uvune. Hiyo ni sheria yake Mwenyezi Mungu. Mawazo unayowaza ndiyo mbegu ambayo unapanda, na kwa hiyo mawazo ambayo umewaza lazima utavuna.
Amen.
Lazima utavuna. Ukipanda mawazo mabaya, wakati utafika wa kuvuna matokeo ya yale mawazo. Ukipanda matendo mazuri, maandiko inaniambia kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati utavuna. Na ndio sababu unaona watu ambao walikuwa wako wazee sahihi, kuna mambo walipanda wakiwa vijana. Kuna mbegu zingine zinachukua siku 3 peke yake, kuna mbegu zingine zinachukua siku 6 ama 5, na kuna zingine hata zinakaa ardhini kwa muda mrefu sana. Lakini inategemea ni mbegu gani ambayo umeipanda. Unaweza kupanda kupuuza. Unapopuuza neno lake Mwenyezi Mungu, umepanda kupuuza, wakati utafika utavuna kule kupuuza ambako ulipuuza neno lake Mwenyezi Mungu. Unaweza Kuamua kwenda kwa mganga akusaidie. Wakati unaenda pale mganga akusaidie, akuchanje ama akupe irizi, hiyo ni mbegu ambayo umepanda. Wakati unafika, utaanza kuvuna matokeo ya kumtembelea yule mganga. Hiyo ni sheria ambayo ipo hapa duniani, na hiyo sheria haitawahi kuisha, haitawahi kuisha. Ndio sababu watu wanazungumzia kuhusu damu ya ukoo, kitu ambacho watu wanalia sana saa hii, wanalia kuhusu damu ya ukoo, maana wanasema wakati nilizaliwa mama yangu alikuwa mlevi na hata mimi nimejipata kwa ulevi. Hiyo ni mbegu ambayo ilipandwa. Kitu ambacho tunaita laana ni mbegu ambayo ilipandwa. Wakati watu wanaanza kuvuna, ndio wanaanza kulia. Labda anazungumza na mtu ambaye analia saa hii, analia kwa magonjwa, analia na kumbe ni mbegu iliyopandwa. Kuna mbegu karibu aina nne, lakini nitagusia tu kidogo tu. Mbegu ya kwanza, ile mbegu ya kupanda wakati unaanza kuinamia miungu, kama vile njele, kama vile irizi. Labda babu yako aliinamia njele, labda babu yako aliinamia irizi, labda babu yako alileta majini kwa boma, labda babu yako alileta madawa ya kufunga boma, labda babu yako alileta madawa ya kulinda utajiri, labda babu yako alileta madawa, aliua watu. Hiyo yote inaitwa kupanda mbegu. Wakati amepanda sasa, mjukuu ndio huyu anavuna. Ndio maandiko inasema wazazi wakakula mizabibu na meno ya watoto ndiyo sasa ilianza kuteseka. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya matendo ya wale, yaani mbegu ilipandwa. Sijui wewe wakati unatembea saa hii, wakati unakataa kulisikia neno la Mwenyezi Mungu, nikuulize swali, unajua mbegu ambayo ilipandwa pale mbele zako? Maana kesho hii unaweza anza kuvuna matunda ambayo hautajua mbona inakukujia. Labda utakuwa unaona tu kwa ukoo inaendelea, kumbe ni mbegu iliyopandwa pale awali. Mbegu kuinamia miungu ndio jambo ambalo linasumbua watu hapa.
Yes.
Hilo ndio jambo linasumbua watu mahali hapa. Kuna watu hawalali kwa sababu watu waliinamia miungu. Wakilala lazima taa ziwe zinawaka, wakilala lazima taa ziwe zinawaka. Kuna watu wanaumia, wanateseka, magonjwa, migongo inateseka, watu wanateseka, wanaumia mili, viungo vyao vinateseka kwa sababu labda mtu alipanda mbegu, na hiyo mbegu sasa wewe unatembea katika kuvuna matunda yake ambayo yanakutesa wakati wa sasa. Mbegu ya pili ambayo watu wanapanda ni ile mbegu ya kumwaga damu. Watu wanamwaga damu ya wengine wakati wanaenda kwa uchawi, wanasema niulie fulani kwa sababu anakuwa tajiri, muue fulani kwa sababu amenyang'anya shamba, ama muue fulani kwa sababu anataka shamba lako. Watu wamefanya, mababu zetu walifanya mambo kama hayo, lakini hiyo ni mbegu ambayo walikuwa wanapanda. Sasa hiyo mbegu saa hizi kupitia kwa damu, damu inalia. Wakati inalia, watu wanaanza kuvuna matunda ya damu kulia. Oh, kuna mtu mmoja aliitwa Kaini kwa Bible, alimuua ndugu yake, hakujua anapanda mbegu, lakini baadaye alianza kusambaratika, alitangatanga ulimwenguni mpaka akaambia Mungu, hii ni nzito sana kwangu. Alipigwa na laana mpaka akaweza kutangatanga. Mungu alimwambia utakuwa unatangatanga. Alitangatanga mpaka akaambia Mungu, ai Mwenyezi Mungu, hii imekuwa ni mzito sana kwangu, nateseka sana. Kumbe ni mbegu ambayo mwenyewe alikuwa amepanda. Iko mbegu ambayo ilipandwa mbele zako. Kwa hivyo ni vile.
Ambavyo nimesema, mababu zetu walipanda mbegu, wakaua watu, wenyewe walilumbana kwa shamba, wakasongesha mipaka ya mashamba, watu wakateseka kwa sababu ya kusongesha mipaka. Watu wakaamua kuua wengine, wengine wakaamua kutumia uchawi na uganga kuangamiza wengine. Wewe haukuwepo, lakini mbegu hiyo ilipandwa kwa ajili ya ukoo wenu. Sasa nyinyi mmeishi kuvuna matunda ya hiyo mbegu ambayo ilipandwa nyakati hizo. Sasa saa hii ndio inaanza kuvunwa, lakini siku ile ilikuwa ni kufurahia. Kuna vitu watu wanafanya saa hii, wanafurahia saa hii, lakini kesho wataanza kuvuna. Kuna mambo unaweza kufurahia saa hii, vile ambavyo nimesema, unaweza kudharau Injili, unaweza kumkataa Mwenyezi Mungu, lakini hata hiyo pia ni kupanda mbegu, na wakati unaipanda, wakati utafika, utaanza kuvuna kiburi. Ndio sababu nasikia wengine huwa wanasema utakula kiburi chako, unakula kiburi chako kwa sababu ile mbegu mwenyewe ndio ulipanda. Sasa lazima utaanza kukula hicho kiburi ambacho ulikuwa nacho. Mimi naomba Mwenyezi Mungu na kuuliza watu wa mahali hapa ambao wanatusikiliza, kuna mbegu ambayo ilipandwa ambayo inakuja kukumaliza wakati wa sasa. Kuna mmoja peke yake ambaye hata alikuja kwa ajili ya kuharibu hiyo mbegu na jina lake ni Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alikuja kuharibu hii mbegu katika ukoo wa wana wa Israeli. Yuda alipewa uongozi, lakini akaingia katika uasherati, na alipoingia katika uasherati uongozi ukamwondokea, akavuna mbegu ya kukosa uongozi mpaka Yesu alipokuja katika ukoo wa Yuda, Yesu akarejesha ufalme tena katika ukoo wa Yuda. Kwa hivyo Yesu peke yake yeye ndiye mbegu. Maandiko yanamtambua kama mbegu ya Abraham. Yesu ni mbegu ya Abraham. Anapoingia hiyo mbegu ndio inaweza kuharibu ile mbegu nyingine ambayo ilipandwa katika ukoo wenu. Kama hauwezi kuiharibu hiyo mbegu, itaendelea kumea, itaendelea kutoa matunda yake. Wewe utaishi, utakufa, unaondoka, mbegu ile bado itakuwa inamea na kutoa matunda, inamea na kutoa matunda. Hakuna haja ukisema unapalilia shamba na unakatakata tu nyasi juu juu na unawacha pale chini, itachipuka tena kesho yake. Yesu peke yake ndiye anaweza kuharibu mbegu ambayo ilipandwa katika ukoo wenu.
Amen.
Kuna watu wamejenga nyumba lakini hawawezi wakalala ndani kwa sababu ya mbegu ambayo ilipandwa. Hawezi akalala ndani, hawezi akalala ndani. Kuna watu wamelipia watoto fees, wale watoto hawawezi kukaa shuleni. Mbegu ambayo ilipandwa. Kaa chini, ujiite mkutano, jiulize ni mbegu gani hii ambayo inasababisha watoto wangu kukosa kufanya vile ambavyo nataka wafanye. Ni mbegu gani hii inayosababisha siwezi nikalala usingizi? Ni mbegu gani hii ambayo inasababisha nyumba yangu haiwezi ikasimama? Ni mbegu gani hii ambayo ilipandwa na inasababisha siwezi nikakuwa na amani? Hiyo mbegu waliopanda ni wengine, labda ni wewe uliyepanda, lakini hiyo mbegu utaivuna, ama watoto wako wataivuna.
Amen.
Wataivuna.
Amen.
Ndiyo nawaambia wapendwa, siku ya leo, Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kuondoa ile mbegu mbaya ambayo ilipandwa katika ukoo wenu. Kama utasimama siku ya leo na useme hii mbegu na ing'olewe, hakika itang'olewa.
Amen.
Maandiko inasema shoka limewekwa katika shina la mti, yeyote ambacho hakikupandwa na Mwenyezi Mungu Kitang'olewa.
Amen.
Kama sio Mungu alipanda hiyo magonjwa, kama sio Mungu alipanda huo maskini, kama sio Mungu alipanda hiyo mapepo, lazima itang'olewa.
Amen.
Na vile tunajua Mungu hawezi kupanda mapepo, tunajua Mungu hawezi kupanda hiyo magonjwa. Mungu alisema chochote ambacho hakikupandwa kitang'olewa. Maandiko inasema hivyo, inamaanisha kuna vitu vingine ambavyo vinapandwa lakini havijapandwa na Mwenyezi Mungu. Ndio sababu Yesu amekuja siku ya leo hapa, anasema kwamba niko tayari ya kung'oa chochote ambacho hakikupandwa. Kama ni maskini anang'oa, kama ni usherati anang'oa, kama ni kifafa anang'oa, kama ni magonjwa anang'oa, kama ni mapepo anang'oa. Maana amekuja kung'oa chochote ambacho hakikupandwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Nilikuwa na ushuhuda wa mama mmoja ambaye alitafuta mtoto msichana na akashindwa kupata. Alipotafuta mtoto msichana akashindwa kupata, kaenda kwa mganga, mganga akampatia dawa, akamwambia sasa utazaa mtoto msichana, lakini huyo mtoto msichana atakapozaliwa atakuwa anaanguka kifafa kila wakati. Niombea mama kama huyu kifafa. Walijaribu, walijaribu, walitumia madawa, walijaribu, haikuwezekana. Kumbe huyu baba alikuwa ameenda kupata kibali kutoka kwa mganga kuzaa mtoto. Mganga akasema, kwa vile nimekupa dawa, lakini mtoto utapata ndio, lakini kifafa kitakuwa ndani mwake. Na sasa huyo msichana akawa na kifafa hata akiwa msichana mkubwa. Mbegu ilipandwa ambayo haikuwa ya Mwenyezi Mungu, na ikazalisha kifafa, ili karibu Yesu Kristo aingie katika hiyo ukoo, ndio akang'oa hiyo kifafa.
Amen.
Are you ready?
Yes.
Naambia wapendwa, siku ya leo Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kung'oa haya mambo. Haya mambo ambayo unaona yanakusumbua usiku, hizo ndoto ambazo unaona zinakutesa kila wakati, Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kung'oa. Yesu ndiye anaweza kung'oa.
Yes.
Yesu anaweza kung'oa.
Yes.
Amesema miti yoyote ambayo itapandwa na yeye, yeye atang'oa.
In the mighty name of Jesus.
Hajasema ni mti gani, hata kama ni miti kubwa, hata kama ikuwe miti mbao, hata kama ikuwe ni lisiola, hata ikuwe ni miti gani, yeye amesema tu bora haikupandwa na Mwenyezi Mungu, hiyo itang'olewa, itang'olewa.
Amen. Amen.
Na kuzungumzia yule ambaye anasikiliza, labda uko kwa nyumba, unaishi hapa nyumba, labda unasikiliza umesimama mahali pale. Huu ni wakati wa kumtafuta Yesu Kristo, maana maandiko inasema yeye peke yake ndiye anaweza kung'oa. Shetani hawezi kung'oa.
Amen.
Shetani hawezi.
Yes.
Mchawi hawezi.
Yes.
Mganga hawezi kung'oa. Ukienda kwa mganga anakufanya unakuwa tu customer wake, hawezi akang'oa, anakudanganya, anakudanganya, anakuongezea shida zingine, anakuambia chimba hapo tuchini tuweke kichwa ya kondoo, kumbe ndiye amekuletea mapepo mengi na laana katika boma, tena amekupandia vingine ambavyo havijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa amekuongezea mashida, lakini Yesu peke yake ambaye hakupanda haya yote, yeye ndiye anaweza kung'oa haya yote.
Yes.
Yeye ambaye hakupanda anaweza kung'oa yote.
Yes.
Natangaza siku ya leo, Yesu atang'oa vyote.
Yes.
Ukimkubali Yesu atakung'olea vyote.
Yes.
Yesu atakung'olea hizo shida zote.
Yes.
Yesu anang'oa laana zote.
Yes.
Yesu anang'oa mapepo yote.
Yes.
Are you ready?
Yes.
Yesu yuko tayari.
Ndio.
Yesu yuko tayari siku ya leo.
Yes, sir.
Wewe labda umesikiliza hili neno wakati wa leo na unasema kwamba hivi vitu vimekuwa vikikusumbua. Wakati umefika wa kung'olewa. Nataka niombe pamoja na wewe, mambo haya yaanze kung'olewa kutoka kwa maisha yako. Yesu peke yake anaweza kung'oa. Yeye ndiye ameidhinishwa, yeye ndiye ako na ruhusa, hakuna mwingine ako na hiyo ruhusa. Yesu peke yake. Ndiyo sababu tunamaliza wakati wetu, tunaenda kwa waganga, tunaenda hospitalini, tunaenda kila mahali, lakini vitu hivi haviwezi kung'olewa mpaka Yesu wakati anakuja anasema yeye ni simba wa ukoo wa Yuda. Yeye peke yake sasa ndiye anaweza kung'oa. Akiingia mahali pale, yeye ni mwangaza, Giza haliwezi likakaa mahali pale. Akiingia katika jamii, anaanza kung'oa vitu zilizopandwa na mababu, anaanza kung'oa vitu zilizopandwa na waganga na wachawi, anaanza kuzing'oa na analeta amani katika nyumba yako. Wale ambao wamesikiliza siku ya leo, Yesu anaweza kupatia usingizi usiku wa leo. Yesu anaweza kupatia amani siku ya leo. Yesu anaweza kurejeshea afya yako. Yesu anaweza kurejeshea ndoa yako. Yesu anaweza kurejeshea marafiki wazuri. Yesu anaweza kurejesha utajiri. Are you ready?
Yes.
Nataka tuombe pamoja na nyinyi sasa. In the mighty name of Jesus Christ. Tuweze kusimama. In the name of Jesus. Kuna watu wanajua kuvumilia mashida, lakini hiyo uvumilivu huwa inaisha. Kuna watu wanajua kujikaza, lakini wanateseka, wanaumia. Lakini hakuna haja ujikaze, hakuna haja utumie painkiller. Afadhali utumie tu dawa. Dawa ni Yesu. Kuna haja utumie painkiller. Painkiller inakudanganya umepona, na kumbe uchungu unaendelea. Umezima tu uchungu, lakini haujaitoa. Kesho itaamuka. Pepo anyamazishi, pepo anaondolewa, pepo anaondolewa.
Yes.
Hakuna kuvumilia.
Yes.
Toa hiyo pepo, jikaza. Toa hiyo pepo mzee, toa hiyo pepo wewe kijana, wewe dada, mama, toa hiyo pepo. Hakuna haja ujikaze, uvumilie na hiyo pepo anakusumbua na anakutesa. Katika jina lake Yesu Kristo, nataka kuomba pamoja na wewe. Nataka kuomba pamoja na watu ambao wanasikiliza wakati wa sasa. In the mighty name of Jesus Christ. Kila mahali ambapo uko pasipo uoga, sasa nataka uinue mkono wako. Inua mkono mmoja wakati wa sasa, wakati naomba, kuna mtu Mungu atamtembelea. Kuna mtu Mungu atatembea katika nyumba yake. Hata kama uko kwa nyumba unasikiliza, Mungu atakutembelea. Utaleta hiyo ripoti ukisema kweli nimeanza kulala kama mtoto mchanga. Utasema kweli nimeanza kuona afya. Utasema kweli mgongo ambayo ilikuwa inauma sasa haiumi tena. Utasema sasa watoto wangu wanaweza lala vizuri, sasa hawapigi makelele usiku, kwa sababu Yesu anang'oa wakati wa sasa. Wakati wa sasa Yesu anang'oa katika jina lake Yesu Kristo. Nataka kuomba, nataka kuomba, inua mkono sasa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hata kila mtoto inua mkono sasa. Sasa nataka kuomba, sasa nataka kuomba. Power ya Mungu inataka kuja mahali hapo. Power ya Mungu inataka kuingia kwa nyumba ya mtu. Power ya Mungu inataka kuingia mahali umesimama. Power ya Mungu inaingia katika jina lake Yesu Kristo. Baba, katika jina lake Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Unajua mateso ambayo wamepitia, unajua vitu ambavyo vilipandwa katika maisha yao, katika ndoto zao, katika maisha yao, katika nyumba zao, katika ukoo wao, ambao si wewe Mwenyezi Mungu ulipanda. Wakati wa sasa ninakuita Yesu, ninakuita wakati wa sasa ukashuke mahali hapa na kuingia kwa nyumba ya mtu, na kuingia kwa maisha ya mtu, na kuingia kwa tumbo la mtu, na kuingia kwa mgongo ya mtu na miguu yake, na kuingia katika nyumba na boma, katika jina lake Yesu Kristo. Baba, ninakuomba ingia katika ndoto za mtu katika jina lake Yesu Kristo. Na sasa wakati wa sasa ninang'oa, ninang'oa, ninaanza kung'oa majini yote, yaanza kung'oa majini yote, yaanza kung'oa maroho za uchawi, nang'oa maroho za manyoka, nang'oa maroho za Illuminati, nang'oa kila pepo wachafu, nang'oa ndoto mbaya, nang'oa kila magonjwa, laana na kongwe zote, kila aina ya umaskini na nguvu za giza, ninang'oa wakati wa sasa katika jina lake Yesu Kristo. Wewe shetani, anza kuondoka, anza kuondoka kwa hiyo nyumba, anza kuondoka kwa hiyo familia, toka kwa hiyo nyumba, toka kwa hiyo boma, toka kwa hiyo mtoto, toka kwa hiyo mama, toka kwa hiyo usingizi, toka wakati wa sasa, ninang'oa hiyo pepo, toka saa hii, toka katika jina lake Yesu Kristo. Toa kazi yako yote, toka na uende kuzimu katika jina lake Yesu Kristo. Ninang'oa zote, narejesha amani, narejesha amani, narejesha amani, narejesha afya, narejesha nyumba, narejesha amani, narejesha afya yako. Magonjwa yasiyotibika nimeng'oa, narejesha afya, narejesha usingizi na ndoto nzuri, narejesha katika jina lake Yesu Kristo. Pokea wakati wa sasa, pokea amani, pokea siku ya leo, amani ingie kwa nyumba yako, biashara yako inawiri, umaskini kuondokee. In the mighty name of Jesus.
Baba ni asante, asante kuwarejeshea, asante kuwatendea. Pokea sifa ya utukufu na heshima katika jina la Yesu nimeomba kwa imani. Amen. Maombi haya ambayo naomba, Mungu anaweza kutendea jambo. Kuna mahali nilienda nikaomba hivi, ushuhuda umenifuata sana kwa yale ambayo Mungu alitenda. Najua Mungu ametenda mambo na utanifuata kutoa hii shuhuda. Tuko mahali pale Canaan Business Center hapo juu, hapo tu Canaan Business Center. Tunakaribisha pale ushiriki pamoja nasi na hata ulete ushuhuda wako kwa yale ambayo Mungu anatenda. Kama hujaokoka unaweza kutembelea tukuombee upate kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Tutarudi tena siku nyingine mahali hapa kunena neno lake Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tukija mahali hapa kuhubiri injili yake Mwenyezi Mungu. Mungu awatendee makubwa na Mungu aweze kuwajalia mema. Mungu awabariki. Amina.